Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya tano ya Microsoft Word, na leo tutajifunza namna ya kuweka table kwenye dokumenti yetu. Katika table kuna vitu viwili vya msingi vya kufahamu ambavyo ni column pamoja na row. Tukianza kuzungumzia column, tutazungumzia line zote zitakazokuwa zinaanzia juu kwenda chini, lakini tukianza kuzungumzia kuhusu row, tutazungumzia mistari yote itakayoanzia kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto. Namna ya kuweka table, unatakiwa kwenda kwenye menu bar yako ambayo inapatikana kwa hapa juu kwenye bar. Utakuja kwenye sehemu ya kuinsert, then uta left click, itatokea hiyo menu yako. Alafu utakuja sehemu iliyoandikwa table, utakuja kwenye mshale mdogo hapo utauklik. Sehemu ya kwanza unayokutana nayo inakuwa ina viboksi vidogo vidogo ambayo inatuwezesha kutengeneza table kwa haraka na wepesi zaidi. Ni kitendo tu cha kuzungusha mouse yako hapo kulingana na idadi ya column na row, ambapo tayari tumeshajifunza kwamba row zinaanzia mkono wa kushoto kwenda mkono wa kulia au mkono wa kulia kwenda mkono wa kushoto, lakini column zinaanzia juu kushuka chini na chini kupanda juu. Kwa hiyo kwa mfano tukiwa tunataka kutengeneza table ambayo itakuwa ina column nne, na maisha tutaanza column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lakini tukitaka kuweka row ziwe sita, na maisha tutashuka chini sasa, row ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ukimaliza una left click. Hapo utakuwa tayari umeshatengeneza table yako ambayo tumeshasema kwamba column ni zote zinazoanzia juu kushuka chini. Kwa hiyo tuna column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lakini row zinaanzia mkono wa kushoto, hizi ambazo zimelala. Row ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Kwa hizo ndo row. Sasa twende tukaone aina ya pili ya utengenezaji wa table. Aina ya pili ya utengenezaji wa table, utarudi kwenye menu bar yako, utaenda sehemu imeandikwa insert, then uta left click, unaenda kwenye sehemu ya table, utashuka chini, ukiachana na hii sehemu ya kwanza ambayo tulijifunza kutengeneza table kwa haraka na wepesi zaidi, utashuka kwa chini ambapo kuna sehemu imeandikwa insert table, uta left click, itatokea box yako ambayo inakupa uwezo wa kuandika idadi ya column na row. Kwa mfano nikiwa nataka kuwa na column sita, nitaandika namba 6 kwenye keyboard yangu. Nikawa nataka niwe na row 10, kisha nitaandika kwenye keyboard yangu 10. Nikimaliza baada ya hapo nitakliki okay. Table yangu itakuwa imeshatokea ambayo itakuwa imecontain column zangu sita, column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hivyo hivyo kwa row ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Hiyo ndo namna ya pili ya utengenezaji wa table. Lakini pia tuna namna ya tatu ya utengenezaji wa table ambao ni utengenezaji wa table kwa kuchora. Utarudi kwenye menu bar yako, unaenda kwenye sehemu ya ku-insert, uta left click, utaenda kwenye sehemu ya table, pia na penyewe uta left click kwenye mshale unaoshuka chini, utashuka chini ukiachana na sehemu ya kwanza tuliyojifunza ya utengenezaji wa table, na ukiachana na sehemu ya pili pia ya utengenezaji wa table, unaenda kwenye sehemu ya tatu ambayo ni utengenezaji wa table kwa kuchora. Kwa hiyo tutaanza kuchora. Kama unavyoona sasa hivi kwenye text area yetu kuna alama ya penseli imetokea ambayo ndio itatusaidia kuchora. Namna gani tutaitumia hii? Una left click kwenye mouse yako, usiachie, afu utavuta kulingana na size ya table unayohitaji. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshatengeneza row ya kwanza na column ya kwanza. Lakini pia ukitaka kuongeza row sasa, inaonyesha utakwenda pale ulipoanzia kwa chini ambapo unataka row yako ya pili ianzie, utachora hapo, utachora, utachora mpaka utakapofikia mwisho. Hivyo hivyo ukihitaji row ya tatu pia na penyewe utaanza ulipoanzia mwishoni, utavuta, utavuta mouse yako, utavuta mouse yako, usiachie mpaka kwa kulinganisha. Pia ukitaka kuongeza idadi ya column, kisha utaanza sehemu yoyote kulingana na size unayoitaka, una left click, usiachie mouse yako, utashuka mpaka chini. Kwa hiyo unaweza ukaongeza idadi ya column kulingana na matumizi yako, lakini ni njia ya kuchora. Ni njia ya kuchora. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari tuna table yetu. Lakini sasa twende tukajifunze namna ya kuconvert text au kubadilisha maandishi yetu kwenda katika mfumo wa table. Kwa mfano, unaweza ukawa una maandishi yako kama haya hapa.
Ambayo haya nataka nihamishie yote haya maandishi yaliyopo hapa yaende katika mfumo wa table, yaende katika mfumo wa table. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitakachokifanya kubadilisha maandishi yangu haya, badala ya kuyalisti namna hii au kuweka katika orodha hii, hii orodha nataka ikae kwenye table. Nitakachokifanya nitaanza kwa ku highlight kuanzia mwanzo hapa, na highlight mwanzo mpaka mwishoni mwa maandishi yangu yote. Nikishamaliza nitarudi kwenye sehemu ya kuinsert, nitakuja sehemu ya table, afu nitakuja sehemu ukiachana na sehemu ile ya kwanza na ya pili ya kuinsert na kutoa table, na chini yake kuna sehemu imeandikwa convert text into table. Kwa hiyo nitachokifanya nita left click hapo, nitakuja nichague idadi ya column nitakazozitaka. Labda nikiwa nataka column tatu, afu nataka na row ziwe sita, hii hapo tayari. Nitakachokifanya nitakuja nita click okay. Kwa kama unavyoweza kuona text zangu tayari nimeshaziconvert zimeenda kwenye mfumo wa table. Sasa naweza kukaona table yangu. Lakini pia nikitaka kuzirudisha sasa kutoka kwenye table kwenda kwenye mfumo wa text, nitakachofanya ni ku highlight table yangu, nitakwenda kwenye view, nitakwenda kwenye layout, then nitakuja kwenye convert to text, yani naitoa table kwenda kwenye text. Kwa hiyo nita left click hapo, itaniambia napeleka kwenye text kwa mfumo upi. Nataka iende kwenye mfumo wa paragraph. Kwa hiyo nitakachokifanya nita click okay, then utaona text zangu tayari zimesharudi kwenye mfumo wa kawaida. Naweza nikarudia hapo. Namna ya kuconvert text au maandishi yako kuyapeleka kwenye table. Unaweza kuwa umeandika maandishi yako au orodha yako, sasa unataka uipeleke kwenye table. Haina haja ya kufuta tena na kuanza au kuingiza moja moja katika table. Unachotakiwa ni kufanya ni kuya highlight maandishi yako yote. Uta highlight maandishi yako yote, alafu utaenda kwenye sehemu ya kuinsert, ambapo utaenda kwenye table, utashuka kwa chini ukiachana na sehemu ya kwanza tuliyojifunza na sehemu ya pili ya kuinsert na sehemu ya tatu ya kutoa. Utaenda sehemu ya chini yake imeandikwa convert text to table. Uta click hapo, itakuletea box ambayo itakuruhusu wewe kuandika idadi ya column. Sasa maandishi yako haya ambayo yapo hapa unataka yawe kwenye column ngapi? Nikasema labda tunataka yawe kwenye column tatu. Tayari yenyewe itakuletea automatic number of rows kwamba unatakiwa kuwa na row ngapi. Pia ukibadilisha hapo ukasema unataka kuwa na column nne, tayari hapo imekuletea number of rows unatakiwa uwe nazo ngapi. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kufanya, utakuja kwenye sehemu ya okay, utaklik okay. Ukirudi kwenye document yako utaona tayari imeshatupelekea kwenye mfumo wa table. Pia tunaweza tukawa tunataka tutoe sasa table turudishe ilivyokuwa zamani. Unachotakiwa kufanya ni ku highlight table yako yote, utakuja sehemu ya menu bar, kuna sehemu itatokea imeandikwa layout, utakuja kwenye layout, alafu utaenda kwenye convert to text. Then utachagua kwamba unataka upeleke kwenye comma au kwenye paragraph. Mimi nataka niende kwenye paragraph, then nita click okay. Utaona text zangu tayari zimesharudi katika mfumo wa kawaida. Asante kwa kutazama video yangu ya Microsoft Word. Endelea kufuatilia video nyingine zinazofuata, na pia usisahau kusubscribe hapo chini kwenye chaneli yangu kupata video mbalimbali za elimu juu ya kompyuta. Asante.